Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. K Mziwanda mwenye Simba Sports yake bwana.
Mambo vipi? Ah, kabisa.
Mambo ni mengi sana, tuko na tupite hapa tupige story na mbili tatu na ndugu yetu. Tunajua kuna mengi sana ambayo utaenjoy kuyasikia kwake. La kwanza kabisa K, wakati tunakuja tu kuni ratiba ya CAF Champions League.
Yes.
Ehe, kuna watu wanakwenda kuanza raundi ya awali, kuna watu mna dondokea mnakula bata kidogo.
Kula bata kidogo. Ah, mkubwa ni mkubwa tu.
Tuanzie hapo kwanza.
Yaani mkubwa ni mkubwa, haijalishi anashiriki mashindano gani. Ila mkubwa ni mkubwa na siku zote mafuta na maji wala havitumii muda mwingi kujitenga. Yes, kwa hiyo wakubwa wote wanaanzia raundi ya pili. Wakati watoto wanaanzia chekechea, sisi tunakula bata, tunasubiria tutakutana na nani, basi tumfumue tuendelee na ratiba nyingine. Yes.
Yeah.
Yeah. Jini.
Tumezungumza mengi sana kuhusu mpira, lakini kuna maisha mengi ambayo ukiwa kama mwanadamu unayaishi na nini.
Ndio.
Mara nyingi huwa unaenda kuhudhuria mambo ambayo yanahusu soka, iwe ni uwanjani au mambo tu ambayo yanawajumuisha kama wana Simba Sports na nini.
Yes.
Appearance na muonekano wako K Mziwanda unakuwaga swags fulani hivi.
Yes.
Hivi ushawahi kufikiria kwenda uwanjani ukiwa umevalia dera?
Ah, kwanza nakuaga sina confidence. Yaani ni vazi ambayo nakuaga sinaga confidence. Labda nikifanya nakuwa siku ambayo nafikiri siku nyingine ambayo nitavaa dela ni siku ambayo Jobe atafukuzwa. Hiyo pia nimepanga kuvaa dela ama kwenda saluni kupiga makeup. Yes, lakini mimi kwanza najikubali nilivyo. Yaani I don't care watu wanazungumza nini juu yangu, lakini katika kitu ambacho najikubali, ninajikubali nilivyo. Yes, na appearance yangu imenifanya nimefika hapa. Yeah, leo hii nikiwa katika kundi la wasichana 30 ambao wamevaa madera afu mimi nimevaa hivi. Trust me, mimi ndo nitajadiliwa kuliko waliovaa madera. Sijui unanielewa. Lazima uwe unique na watu wengine, ila tu usivuke mipaka ya kiubinadamu ambayo wewe umepewa binti kama binti. Kwa hiyo mimi binafsi na enjoy. Yaani kama baba yangu mzee Rumba tu ananikubali nilivyo. Sasa naumiaje mtu akinyongelea about me? Mimi binafsi na enjoy na niko very proud kwa namna ambavyo nilivyo. Yaani mimi mwenzako ukija kwangu kumejaa jinzi, kumejaa japokuwa nakaa mtoni, nakaa pia ukiachana tu na mtoni ninapokaa, lakini pia nakaa store. Umeelewa? Ukishaona unakaa chumba kimoja unakaa tu store. Usiambie watu hiyo ni store. Na nakubali kukaa store. Yes, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Yeah, lakini ukija store kwangu utakutana na laba, jeans, t-shirt, yani utakutana na hivyo vitu. Yeah.
Kitenge hamna.
Kitenge nacho alinipa mamangu, alinipa kama vipea 4 hivi za vitenge. Ukiona navaa madera ujue na lazima. Na lazima pale pale kwa mama mwenye nyumba yangu au mtoto wa mama nyumba yangu na mwazima navaa basi. Na kitu changu nataka kufanya kiende viral, na ukiona unafanya kitu alafu watu hawakujaji ujue wewe haushtui. Yes, yani leo mimi kuvaa tu dela imekuwa big story kwa watu. Mzee anavaa dela, kama like ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo najivunia nilivyo na najivunia kwamba ni miongoni mwa mshabiki ambaye nikifanya kitu watu wanashtuka. Yes, kuna kitu cha tofauti kimefanywa na K Mziwanda. Lazima ni feel proud kwa kweli. Yeah, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa ambacho pia amenipa. Yeah, kwa hiyo watu wanasema usililie tu bahati, lilia na nyota.
Na nyota. K Mziwanda nyota anayo.
Yeah, of course, japokuwa sina hela, ila naamini one day nitapata hela. Yes, nafikiri
Mtu anaweza akajiuliza kutokana na hiki ambacho tumekizungumza, lakini akasema da, sasa huyu K Mziwanda ana mahusiano kweli ya kimapenzi huyu? Yuko ana mwanaume kweli huyu? Ni story ambazo
mahusiano yapo. Mahusiano yapo. Si umenikuta hapa nimekaa na washikaji zangu.
yani ya kimapenzi.
Haya, nini boyfriend sijui.
Yeah.
Ah, boyfriend sina. Nipo single, lakini natarajia nafikiri mpaka Simba labda ikichukua kombe la shirikisho ubingwa ndo nitaolewa.
Pole.
Hiyo sasa sio boyfriend, hiyo ni kuolewa mazima.
Nikuolewa.
Nafikiri mwaka huu kidogo nimekosa ndoa, kitu ambacho pia kimeniuma sana. Kwa sababu nilipanga mwenyewe msimu huu Simba ikiingia nusu finali niolewe, lakini huenda sio riziki yangu. Tusubiri msimu huu kama tutapata kombe la shirikisho basi ndio itakuwa siku yangu ya kufunga ndoa. Yes.
Umekaa single muda gani?
Ah, muda mrefu sana.
Ni miaka
Yes. Alafu fresh. Yeah, tunaishi.
zaidi ya miaka 5 6.
Maisha yangu yote mpaka nilipo.
Maisha yako yote tokea umezaliwa umekuwa mpaka leo hii upo single.
Sijui utotoni mwangu labda nilicheza kibaba.
Lakini ulipoanza kujitambua yani.
Yes, yes.
Yeah.
Yeah.
Umejitambua na ukajielewa kwamba mimi ni K Mziwanda hivi hivi, haujawahi kuwa na mahusiano.
Yeah, ni mtoto wa kike, ni piskali pia vile vile. Actually mimi ni mzuri bro. Yaani najua na sauti baya kama Subaru, lakini kuna namna yani nikijiweka kuna watu yani pisi zao zinakaa pembeni afu mimi napita. Sababu mimi nimebarikiwa kila kitu. Yaani Mwenyezi Mungu amenibariki mimi kila kitu. Yeah.
Hatari. Labda Simba ikichukua kombe la shirikisho utaolewa na utapata ndoa.
Yes.
Kabla ya kufika huko labda kwenye fainali na kuchukua hicho kikombe na nini, washakuja watu na wakahitaji mtu kutaka kukuona.
Yeah, nilivyotangaza nataka kuolewa ndio nikajua oh, kumbe hata mimi napendwagwa. Yes. Watu wengi sana wanataka kuni bwana Mziwanda mimi naomba nikuoe. Hata kufungua DM yangu, yani simu, bwana Mziwanda unajua wewe ni binti mzuri, lakini mimi bado labda Simba ichukue kombe la shirikisho ndo nitaolewa. Yeah, lakini watu wengi wameweza kunifuata, wanataka tuwe na mahusiano na nini na nini. Yeah. Na wengine ukuta wameoa.
Unahisi utakapoamua kuolewa huko kuolewa sasa kwamba sasa naolewa na nahitaji mume, ni mwanaume wa aina gani ambaye utamhitaji?
Anapumua tu kaka. Yani anapumua basi kila kitu kinatafuta fedha na kila kitu huwa kinabadilika kwenye maisha. Yeah. Ni mtu tu ambaye anapumua na uhai wake, anajitambua, anajielewa basi. Yes. Lakini vitu vingine vipo vinatafutwa. Yeah, ukimwona mwanamke anakuambia nataka mwanaume ana gari, huyo anafanya biashara, huyo hataki ndoa. Yes, yani huyo anafanya biashara. Kwa hiyo anajaribu kunadi biashara yake kwamba yeye ni bora zaidi kwenye biashara yake. Ili umpate lazima umpe kitu fulani. Lakini kila kitu kinatafutwa brother. Kwa sababu hata sisi tulipotoka na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yeah, kwa maana tulitoka chini, hatupo juu sana wala hatupo chini sana. Tupo kwenye maisha ya katikati ambayo tukitaka kuvaa chochote tunavaa, tukitaka kula chochote, tukitaka kuishi maisha yoyote, kuenjoy, sio makubwa sana, labda ya kwenda Dubai na wapi, lakini maisha tu ya kawaida yenye amani na furaha. Watu wanasema tulipogundua amani ni bora kuliko ushindi, tuliachia ushindi tukabaki na amani. Kwa hiyo furaha ni bora zaidi. Yes.
Ukiwa nyumbani huwa unafanya shughuli za kawaida za kila siku, nikimaanisha huwa unapika?
Hapana, mimi sina hata jiko kaka. Yaani mimi sina jiko ndani kwangu, sina kibakuli, sina sufuria, sina kitu chochote, yani sina chombo chochote, sina ndoo. Yes, yani mimi nipo tu na vitu vyangu tu.
Yaani tokea uanze kuishi kigeto geto mwenyewe hujawahi kupika.
Yaani mimi na kitanda changu na vitu vyangu tu muhimu, lakini sina yani sina kitu chochote kinaitwa chombo, hata kijiko. Yaani hata kikombe cha maji sina ndani kwangu. Yes. Kwa hiyo mimi nikiamka asubuhi ni kuoga na kuamka na kuja kufanya kazi yangu ya udalali hapa. Yeah.
Yaani kitu kinachoitwa ugali wewe haujasonga kabisa.
Labda siku ni kwanza sina jiko. Kwa hiyo labda siku nina hamu na ugali na katika kitu ambacho mama yangu hajafeli kunifundisha kupika. Yeah, mimi mdigo na hakunaga mdigo hajui kupika kaka. Yes, kwa hiyo ukimwona mdigo huyo hajui kupika huyo labda mdigo wa Ukwerere huo. Lakini mdigo wa Duga, si mdigo wa Mwahako, mdigo wa Mikanjuni, mdigo wa Manza, mdigo sijui wa wapi. Yani hao, yani kitu cha kwanza mtoto wa kidigo lazima ujue kupika. Yes. Kwa hiyo sio mpenzi wa kupika, mimi naishi tu kiselasela, kimwana mwana, kibaridi baridi, fresh maisha yanaenda bro. Yaani kupanga ni kuchagua. Yaani ishi vile ambavyo unahisi wewe una furaha. Yeah, kwa hiyo mimi naishi ambavyo nahisi na furaha, nikamka zangu asubuhi, basi naoga zangu na nafanya mambo yangu, lakini sio niamka asubuhi eti nipige sijui nini nifanyaje. Mimi hata kufua sifuagi, nampaga mtu ananifuliaga. Yeah.
Yaani kufua wewe.
Yeah, mimi sifuagi. Yaani muda mrefu sana na takriban miaka 4 sifui. Yeah, nampaga mtu ananifuliaga. Basi maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Na wakati ratiba inatoka naona wengi wanaona kama ni rahisi kwa Simba, ni rahisi kwa Yanga, lakini Azam wanasema kwamba kama shughuli yake itakuwa ni ngumu. Wewe kwako unaitazamaje?
Nafikiri hakuna mechi rahisi. Ni namna tu ambavyo unajiandaa. Yes, ukiona watu hapo kwenye kombe la shirikisho ama kombe la ligi ya mabingwa ujue walistahili kuwa hapo. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna mechi ambayo itakuwa ni rahisi. Kila mtu apambane kwa namna yake. Sisi sasa hivi tumejikita zaidi kupambana kwa namna yetu. Yes, yani kupambania vitu vyetu kuliko kuwapambania watu wengine, kwa sababu tunaona watu wengine huaga hawana story, huwa wanatutafuta sisi ndo tuwape story. Kwa sasa hivi tunajaribu kuziba hiyo mianya ya kuwapa watu story. Yani in short ni kwamba hatutoi kiki mjini. Ni kama ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Yeah.
Kiuhalisia K, wewe ni shabiki mkubwa sana wa Simba Sports. Kitendo cha ligi kumalizika na mkadondokea kwenye kombe la shirikisho ilikukata fulani hivi au ulichukulia poa?
Yeah. Yes. Sio mimi tunafikiri, wana Simba wote, kwa sababu tayari Simba ilishajitengenezea mwanga wake, ilishajitengenezea njia yake. Ya, na tunakubali kweli tumekosea ndani ya misimu mitatu, na kulithibitisha hilo ni kwamba tunaona namna ambavyo viongozi wetu wametufanyia usajili kwa msimu huu, usajili ambao hauhitaji maelezo mengi, ni usajili ambao kila mwenye kufikiri na mwenye kufuatilia mpira, yani sio mchezaji tu umemuona mpaka umuone acheze Tanzania ndio ujue kwamba ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna ambavyo usajili wa msimu huu umefanyika, na umefanyika chini ya kamanda, chini ya mtu mwenye IQ kubwa ya wachezaji, mtu mafia, mtu mbadi, Clatous Magoli, mtu wa maana kabisa ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo sina mashaka na usajili wa msimu huu. Tunakiri kweli tumeumia, na mimi ni miongoni mwa mtu ambaye niliumia zaidi tu, sio sehemu yetu sahihi ya kuangukia, lakini imeshatokea na tumekubali kujifunza. Kwa hiyo ndani ya kombe la shirikisho tunaenda na ile ile kauli yetu, ubaya ubwela. Tutakaye kutana naye tunamuweka, tutakaye kutana naye tunamfanyia unyama. Yaani kombe la shirikisho timu ambazo tutakutana nazo hakuna rangi wataacha kuona, kwa sababu tumezamilia ubaya ubwela kwa yoyote yule ambaye tutakutana naye. Kwa hiyo tumekubali kukosea, na uzuri ni viongozi wetu wanajua yes, tumekosea ndani ya misimu mitatu, ni muda sasa wa kurekebisha makosa yetu, na ndio maana unaona usajili uliofanyika safari hii hauna kelele, hauna propaganda, ni toa chuma weka chuma, toa chuma weka chuma. Yaani mpaka sasa hivi watu wanaomba po, yani watu wanapiga simu, jamani mpokonyeni tajiri begi, mpokonyeni tajiri begi. Ila mimi natamani begi la tajiri limfikie pia, lifike kwa Jobe pia, apewe nauli aondoke.
Aondoke.
Yes.
Hapo hapo K, nitaka nikuambie kwamba misimu mitatu Simba amekuwa hafanyi vizuri kwenye mashindano ya ndani, lakini pia nje kuna nafasi fulani mmepoteza.
Yes.
Nyie mashabiki mmekuwa pia watu ambao mmekuwa mkipiga sana kelele. Na fahamu wewe pia Instagram ni mtu ambaye ulikuwa unapigania sana swala la Jobe. Bado unashikilia kwamba Jobe inatakiwa apewe nauli?
Kabisa. Yaani kama begi la tajiri limeingia kukusanya vyuma vya maana, basi begi la tajiri inabidi lipite pia kwa Jobe, apewe nauli, arudi kwa wazazi wake. Na Jobe akifukuzwa hapa Tanzania asipelekwe airport, apotee aje Tandale tumuibie. Yaani Jobe anatakiwa asikumbuke kitu kinaitwa Tanzania. Sio, unanielewa, wala Simba Sports. Kwa hiyo mimi ugomvi wangu na Jobe utaisha mpaka pale yeye atakapoamua kuondoka Tanzania. Na naamini hii vita naenda kushinda, Jobe atapewa thank you, atarudi kwao. Ya, tumepigania swala la wachezaji hewa. Sio, unanielewa? Na tunashukuru viongozi wameondoa wafanyakazi hewa wote. Yaani kila unayemuona ameondoka Simba basi yule alikuwa ni mfanyakazi hewa. Yes, na tulikuwa tunalaumu, tunatoa maoni yetu, tunazungumza kila vitu. Lengo na dhumuni sio kuiharibu Simba Sports, lakini kila mtu, hata viongozi wao wenyewe wametupiana sana maneno wenyewe, wamegombana na nini, lakini lengo lilikuwa ni jema, kuja kuitengeneza Simba imara. Kwa hiyo wanaposema unapopata nafasi ya kuzungumza, ongea. Yaani mimi unafiki siwezi. Mimi niko very open. Yaani kama kitu hichi naona hakiko sawa nakwambia, hata kwenye maisha yangu, hata watu waliobahatika kunijua kwa uchache. Yaani ukiwa unyooke, mimi nanyoosha maelezo. Sasa kama utakasirika it's okay, kama utanuna na nini, lakini mimi nikiongea nimeongea afu nimemaliza. Ya uaga siwekage vitu vyangu kwenye moyo, kwa sababu maisha yangu yenyewe ni magumu. Alafu nije kuweka tena mambo ya watu wengine inakuwa sio. Kwa hiyo mimi bwana, jambo ambalo linaniumiza sana kichwa, linanisumbua mpaka sasa hivi ni swala la Jobe kuona mpaka sasa hivi bado yupo Simba, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jobe atafukuzwa, na kama ilivyo kawaida asipelekwe airport, apotee aje Tandale tumuibie.
Umelia sana kuhusu Jobe, lakini pia ulikuwa unaposti sana kuhusu Ngungu Boy.
Yeah.
Mzee Mangungu pia ni moja kati ya mtu ambaye ulikuwa humkubali kabisa, na ni moja kati ya mtu ambaye nahisi au inawezekana ulikuwa unataka awe mtu wa mwanzo kabisa kuondoka kwenye majukumu yake ambayo yupo nao Simba Sports.
Baba yangu kabisa. Yes.
Wakati huu ambao tunaongea Simba inaenda kutengenezwa mpya na inatakiwa kurudi kwenye upya, bado Mangungu yupo kwenye nafasi yake ambayo wewe ulikuwa unapinga na ulikuwa huoni kama ana nafasi ya kuendelea kuwepo kwenye nafasi ambayo alikuwa anaitumikia.
Yeah. Ili uone tulikuwa tumevurugwa, kuna mtu mmoja anaitwa ACP. Yeye alimsema tajiri ambaye sasa hivi anatoa hela. Sijui unanielewa? Yaani kuna mahali ikifika lazima tuambizane ukweli ili mambo yaende. Yes. Kwa hiyo swala la mimi kuzungumza juu ya mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu ni nafasi yangu mimi kama mimi mshabiki kunyoosha maelezo. Ukiwa kama kiongozi alafu uwajibiki, alafu una watu ambao unawaongoza wamekupa hiyo dhamana, alafu kawa uwajibiki, ni jukumu letu sisi kupaza sauti zetu na kuhakikisha kwamba Unawajibika kwenye majukumu yako yote. Kwa hiyo tumegombana sana na viongozi wetu, sio huyo tu, tumegombana na viongozi wetu, tumekosoana sana, tumezodoana sana, lakini lengo letu lilikuwa ni moja. Mimi nafikiri yaliyopita yamepita. Sasa wana Simba tunakwenda kuianza Simba mpya. Wana Simba tunakwenda kuianza Simba imara, Simba tishio. Tulishagombana sana na nini, alafu Mangungu mimi ni babangu, dingi la madingi, umenielewa? Yes, kwa hiyo hayo yote yamepita, tumegombana, tumezodoana, tumekosoana, tumeshauriana, tumefanya kila aina ya vitu ili mradi kuirudisha Simba yetu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Huenda viongozi wasitoka hadharani wakasema maneno yenu yametufanya tumefikia uamuzi huu, lakini kwa vitendo inaonyesha kwamba viongozi wetu wametusikia na wamefanya maamuzi. Miongoni mwa maamuzi mazuri na ya kufurahisha zaidi ni ya kumwacha Mwamba wa Lusaka aende kuanza maisha yake mengine mapya. Miongoni mwa maamuzi ambayo ninawapigia makofi viongozi wa Simba leo ni kuhakikisha, najua hayakuwa maamuzi rahisi kwa upande wao, lakini wamefanikisha kumwacha Mwamba wa Lusaka aendelee na maisha yake mengine. Hiyo ni miongoni mwa stage kubwa ambayo sisi tunawapongeza kwamba yes, Simba yetu sasa inataka kuanza moja. Simba yetu sasa inataka kujengwa kwenye misingi iliyo imara. Kila aliyekuwa Simba ataondoka, alafu ataiacha Simba. Sisi mashabiki tupo, anayehama ni kiongozi, anayehama ni mchezaji, lakini mashabiki ndio tupo tunaoilea klabu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kwenye kila kitu ambacho mimi ukipatia ndakusifia, nikiona unakunja kona tutaambiana tu kweli na kukumbusha tu hakuna mdigo chawa kwenye hii nchi. Kwa hiyo sisi wenyewe mamwinyi hatuwezi hao mambo ya kwanza umepoa. Sisi tunanyoosha maelezo. Ya, kwa hiyo binafsi hakuna mdigo chawa kaka.
Hamna mdigo cha, hamna mdigo cha.
Tafuta nchi hii, hakuna mdigo. Mdigo Mwinyi kaka. Yaani mtu wa pwani yoyote, mtu wa pwani yoyote ni Mwinyi. Yaani wewe mwenyewe anataka kusujudiwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi wadigo hatuwezi hayo mambo. Umenielewa? Kwa hiyo sisi huaga tunanyoosha maelezo. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tunawaomba viongozi wetu waendelee kushikamana, waendelee kuwa pamoja. Ushikamano wao ndio unatufanya sisi tunaendelea kushikamana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa maamuzi ambao wamewafanya. Tunajua hayakuwa rahisi, lakini wameweza. Tunashukuru, wanatuthibitishia kwamba katika Simba hakuna mkubwa zaidi ya Simba Sports. Hii ni Simba Sports. Watakuja watu, wataondoka, wataiacha hii klabu ya kizazi na kizazi. Ilikuwepo King wakina King Kibaden, wamemaliza muda wao, wameondoka, wameiacha Simba Sports. Kwa hiyo Simba, muhimili wa Simba ni mashabiki. Muhimili wa Simba ni mashabiki bora, sio bora tu mashabiki, mashabiki bora. Kwa hiyo sisi wenyewe tunashukuru na tunaamini ndani ya msimu huu kiukweli kabisa tumejipanga kufanya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Hatutaki kurudia makosa. Na ndio maana usajili umefanyika wa mahitaji na wa kila engo, na umeona sajili nyingi, sajili wachezaji takriban 12 ambao tumesajili ndani ya dirisha kubwa. Hiyo inaashiria nini? Inaashiria Simba ya moto, Simba ambayo haitakamatika na Simba ambayo imedhamiria kufanya unyama unyamani kwa kila ambaye atakutana naye.
Mziwanda. Wakati miaka mitano, misimu mitano mnatamba na Clatous Chota Chama, wapinzani wenu Yanga Africans walikuwa wana kama wanaona ni wivu, ni choyo, ni nini, lakini kuna sometime maneno yalikuwa yanakuja kwamba mchezaji mwenyewe mlemavu huyo, na nini na nini.
Yes.
Wakati huu ambao wamemchukua Chama na wao wanasema Chama tunaye na tunatamba naye, kupitia kwenye kauli ambazo walikuwa wanazitoa awali wakati Chama yuko upande wenu wa Simba Sports, na wakati huu ambao sasa wao wanawaambia Chama tunaye na tunatamba naye.
Ndio. Nafikiri sisi ndio mashabiki. Yes, mashabiki ndio watu ndio tulivyo. Yaani hata leo hii huyo Chama labda ambaye sipo Yanga sasa hivi, labda akaenda afu akawa na performance mbaya, bado ataendelea kuchukia. Yaani mashabiki, yani sometime sisi tunatakaga furaha tu. Yes. Watu wanasema kibaya kinyemi, eh? Ya, hayo ni maneno tu yalikuwa ya mkosaji, wapo naye wao ni wao, sisi tushamtumia takriban miaka 7, basi ni wao. Yani wao mara nyingi ndo wanakula makombo yetu sisi tunayo yaacha, na mara nyingi wakitoka kwetu wala hawawezi kudumu kwao. Sijui wao wanawafanyaga nini, lakini sisi hatutaki kuzungumzia sana habari za huyo mtu kwa sababu wao ndo wamemchukua na wao ndo wanapaswa kumzungumzia. Tumesema hivi, hatutoi kiki. Tumedhamiria ubaya ubwela, hatutoi kiki. Sisi sasa hivi tuna wachezaji wetu ambao tunatakiwa tuwapromote, tunatakiwa tunao kina Jeshi wa Mutale, tunao wakina Agostino, tunao wachezaji wakina Mukwala, striker refu kushinda goli, ikipigwa tu anaweka. Sisi unanielewa vizuri. Tumesajili watu wa maana. Yaani huu ni wakati wa mnyama. Kuna yule kiungo mkabaji wa katikati, Kiungo mkabaji yule anakaba mpaka dua. Yaani wao unaomba dua, yeye anakukaba. Sijui unanielewa vizuri. Yaani ni kiungo ambaye haeleweki. Umenielewa? Ni kiungo sio mkata umeme tu. Anakata kitu chochote hatari ambacho kinapita mbele yake. Kwa hiyo sisi tunao wachezaji wetu ambao tumewasajili, tunapaswa kuwapa promo. Hao wengine unajua wao hawaendi bila sisi eh? Yes, alafu sisi hatumjibu mtu. Sasa hivi sisi tunafanya ya kwetu kwa sababu tumejikita zaidi kwenye jambo letu. Yeah, labda tukikutana nao ndo tutajua tutadili nao vipi. Lakini sasa hivi hatutoi kiki mjini. Yeah, tupo busy na mambo yetu.
Sawa, okay, lakini hamtoi kiki mjini, lakini ya Aziz Ki, Clatous Chama na Pacome Zouzoua, ukiwa kama mwanasoka unaionaje ikienda ku click pale Young Africa?
Nafikiri acha tuone, acha tusubiri tuone uwanjani. Sasa hivi nitakuwa muongo nikisema itakliki vipi, itakuwaje? Acha tuone, nitajitwisha unabii bure hapa ambao usipo nao. Mzee uzee tambi tambi wa kutabiri ambao usipo nao. Acha tuone. Acha tuone. Nafikiri hilo haya maswali yanayohusu wao ni vyema zaidi ukiwauliza wao. Nafikiri ukiwauliza wao utapata majibu mazuri zaidi kuliko kuniuliza mimi. Niulize habari za Joshua Mutale ambaye anakimbia zaidi ya hewa. Sijui unanielewa? Yaani akienda akirudi kaweka, akienda akirudi kaweka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo sisi tuna mahali kwetu pa kujisifia. Tayari tunao ukuta wa Yeriko, lakini pia tunao ukuta wa Guantanamo. Sijui umenielewa? Jitu refu kweli kweli. Yaani beki fulani ambaye kabla hujamkaba unamchunguza huyu mtu ana nchi ngapi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo binafsi tupo ni kazi yetu kuwapambania wachezaji wetu ambao wamesajiliwa, kuwatia moyo, kuwaonyesha kwamba ya Simba is the big team Tanzania and East Africa and Africa nzima. Sio umenielewa? Lakini habari za wao wadili na yao, na sisi tutadili na ya kwetu. Kaka, wao hawaishi bila sisi. Yaani unaona kila sehemu ambapo wanataka kutokea wanaona mbona hawa jamaa sisi hawatuwezi kwenye platform za mitandao, hawatuwezi. Na sisi Simba ndio timu pekee ambayo ina mashabiki maarufu kushinda wao na wanaojua kujielezea. Sio unanielewa? Yes, kwa hiyo hatutoi kiki mjini.
Okay, yeah. Tumezungumza mengi sana kuhusu mpira.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.